Tunakumulika kila kona popote ulipo. Tunakukutanisha na dunia kwa kila habari, kila tone la elimu na burudani katika ubora. Kwa pamoja, we are the sound of Africa. Radio Free Africa 2019, hatua moja yenye thamani zaidi.
Yes. Yes, bana, check time yako dakika ni 43 mara baada ya saa 9. Karibuni sana kwenye sala pili la Showtime No Chapter na anytime ambayo tuko na Pepsi kama jinsi ambavyo tumekuambia pale mwanzoni. Mimi naitwa Renatus Kiluvia aka Bizzo, niko na Mwana Idi Ramadhani aka Mwana UNIQUE, Mwana Unique. Yes, tuko na Lost Rostam in the building.
Yawa. Wow.
Inawakilishwa na Roma Mkatoliki. Mwana bana Rostam Roma, karibu sana kwenye Showtime No Chapter mwanangu. Muda mrefu sana hatujapiga story eh? Unajisikiaje kwanza kuwa kwenye show leo?
E bwana Roma hapa, kiukweli kabisa kutoka chini ya uvungu wa moyo wangu mi nashukuru sana na najisikia furaha sana na faraja kusikika live tena kwenye Showtime ya RFA New Chapter.
Okay. Sawa, sawa, sawa.
Inanikumbusha miaka mingi nyuma, hapo ni kama nyumbani, lazima kazi yote ya Roma ama ya Rostam ikitoka ifike hapo, na tunashukuru kwa support ambayo mmekuwa mkitupa since day uno, na tunawaomba muendelee kutusupport hivyo hivyo, support Roma, Stamina, support Rostam kama hivi ambavyo tumewaletea ujio wetu mpya.
Karibu, karibu. Sawa bana Roma, uko kwenye upepo sana mwanangu. Najua labda pengine uko njiani sasa hivi una drive, unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini sio mbaya kwa sababu tunakupata fresh. Karibu tena kwenye Showtime No Chapter. Roma, niambie, mmekaa kimya kwa muda mrefu sana, zaidi ya miezi 9, 10 ama 11 hivi. Na hii track ambayo mmekuja nayo sasa hivi kimashahiri tumeshaisikiliza kwa sababu tumetambulisha tangu Jumatatu. Inavyoonekana ni kama si track ambayo umeiandika kwa muda mrefu. Yani inazungumzia vitu vingi sana ambavyo ni vya sasa hivi, yani unajua zile. Nataka nifahamu kwa muda wote huu ambao umekaa kimya, washikaji zangu mmerekodi ngoma moja tu.
Ni swali zuri sana kwa sababu ukisikiliza ngoma ya Kijiwe Nongwa unaona kama ina mashairi ambayo ni matukio recently, yani umenielewa vizuri.
Sure.
Sasa sisi tuna utaratibu wa kazi zetu. Sisi tuna rekodi kila siku na tuna package ya nyimbo nyingi sana.
Okay. Okay. Okay.
Sasa kuna utofauti kati ya kurekodi na kuamua kurelease kwamba ipi iende, ipi ibaki katika stock yenu.
Sure.
Kwa hiyo chaguo la mwisho likawa hicho pengine tulichokirekodi juzi ndo kitoke kuliko vile ambavyo tumevirekodi kipindi cha nyuma.
Okay.
Hilo ni mosi, lakini pili, au tunaweza tukarekodi nyimbo lakini tuna edit sana.
Okay. Okay.
Hatujawahi kurekodi nyimbo afu tukaiacha hivi hivi.
Yeah.
Tunarekodi nyimbo lakini tukipata wazo la kuongezea katika hiyo nyimbo basi lazima tutakuja, tutarudi tena tutaongeza.
Okay.
Sasa tukarekodi nyimbo tukaisikiliza hata mwezi, tukaona hii beat kama tuiongeze kitu, tukatoa data tukapeleka kwa producer mwingine akaongeza.
Okay.
Akibadilisha beat mzuka unakuja mwingine, kwa hiyo kuna lines tunazibadilisha tena. So ndo taratibu zetu za jinsi ambavyo tunafanya kazi. Kwa hiyo haina maana kwamba eti tumekaa kimya miezi 11 then tunakuja kutoa nyimbo ambayo unaisikia na mashairi recently tu. Kwa hiyo unaamini kwamba labda kipindi chote hatujawahi kuandika nyimbo. Hapana, sisi tunaandika kila siku, tunarekodi, lakini kwenye kurelease ndo tunaweza tukaamua kuchagua bana, this time around naona kwa kipindi hiki sisi hapa tuachie kitu hiki hapa kinaweza kika make sense.
Okay. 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 Sure. Haina noma mwanangu. Nimepita kwenye IG account ya Nay. Nay ni artist ambaye mmeficha naye kwenye hii track kwa sababu amefanya chorus lakini pia amefanya bridge. Nimeona mashabiki wake kama wamemind hivi, kwa nini hamjampa nafasi Nay, nafasi kubwa zaidi ya kusikika kwenye Kijiwe Nongwa? Nataka kufahamu idea ya kumweka Nay kwenye chorus ilikujaje? Yani ilikuwaje tu Nay akakaa kwenye chorus labda na bridge tu na issue kama hizo?
Au kuhusiana na Nay, tumeona na tumelisikia hilo, kuna watu wengi wanawish Nay angepata verse pale, lakini tulishajitosheleza nadhani, yani tulishaona Rostam kwa sababu au formula yetu ni kama kufanya dialogue, mimi na Stamina ni kama tunajibizana.
Okay.
Kwa hiyo Nay tena naye ajibizane watu watatu, da, hicho kweli kitakuwa zaidi ya Kijiwe Nongwa. Ama Nay aje apige verse ya peke yake, hatukuona kama ina sound sawa.
Sure.
Tuliona tu Nay ana fit kwenye chorus, lakini nakumbuka baada ya kuweka chorus ndo ikapatikana idea ya kupiga kale ka bridge kale ambako amepiga chorus, amepiga bridge na tukaona amefit kabisa.
Okay.
There is no need ya kuongeza verse nyingine yoyote. So nadhani shortly tu ilikuwa katika mazingira hayo, na ni kitu kizuri ukiona watu still wanang'ang'ania Nay angepiga verse, Basi unaona kabisa kwamba kunayo project nyingineyo mnaweza mkafanya.
Sawa.
Naye akashambulia verse ya kwanza, Stamina verse ya pili, Roma akaja akafunga, na ikawa ni combination fulani hivi ambayo inaweza ikawa inaenda kutibu kiu za mashabiki wengi.
Kabisa. Kabisa.
So tumeliona hilo, lakini tuliamini kwamba Nay ana fit kwenye chorus na audio.
Okay.
Shabiki wakati mwingine anakuwa haridhiki, anaweza akatamani tu hata bwana, kwa nini nimefanya verse 2, kwa nini msiweke verse 4?
Sure. Sure. Haina noma mwanangu. Roma, nimeona critics ama ukosoaji kuhusu aina ya hip hop ambayo nyinyi mnafanya hasa kimashairi na mafanikio makubwa ya nyimbo zenu digitally na mtaani pia. Kuna uhusiano wowote kati ya hivyo vitu viwili, yani namna ambavyo mnakosolewa, mashairi ambayo mnaandika na namna ambavyo nyimbo zenu zina trend mara tu zinapokuwa zimetoka, Roma?
Au kama nitakuwa nimekuelewa vizuri, kama unamaanisha watu wana criticize sana nyimbo zetu hasa katika upande wa mashairi.
Kabisa, kabisa.
Mimi nadhani game ya hip hop ina challenge nyingi sana. Kwanza sifa kubwa ya game ya hip hop kuna ile ya kwamba mimi ni bora zaidi ya mwingine, mimi mkali kuliko wale wengine.
Sure. Majigambo wa
Hiyo ni kasumba ambayo ipo kwenye hip hop, sio bongo tu, hata mataifa mengine. So tuna face hizo challenge sana, hasa kutoka kwa wasanii wenzetu, lakini sisi hazijawahi kutuyumbisha.
kabisa. Okay.
Si we just keep it real, na tunafanya kile kitu ambacho tunaamini tumekuwa blessed nacho.
Okay.
Finally tukideliver, si tunaona tu output inakuwa positive sana. Yani kila siku, kila tunachokitoa, whether kimzidi mwenzake ama kibaki pale pale, kiende mbele zaidi, lakini hatujawahi kuona siku yote labda sisi tumerudi nyuma. Ndio maana nasema hatujawahi kutetereka, na mapokeo mazuri sana digital, yani kikweli, yani na wanasema number don't lie, yani namba zenyewe zinaweza zikaongea ukweli.
Okay. Hazidanganyi. Sure.
Siwezi kuweka kwamba kuna mahusiano wanavyotu criticize ndio inatupa mileage hiyo, hapana, kwa sababu mimi naamini kwenye kufanya kitu kizuri. Kufanya kitu kizuri, basi fan base yako itazidi kuongezeka, watu watazidi kusupport. Pengine uandishi wetu unawagusa watu wengi, unaigusa jamii nzima, na uandishi wa watu wengine.
Kabisa.
Kuna msanii anamwimbia msanii mwenzake, anaimba tu nyimbo, anaweka punchline nyingi ambayo msanii anaelewa punchline ndo ataelewa.
Okay.
So anakuwa na mashabiki ambao ni wasanii wenzake. Si tunaimbia mtu ambaye unaweka line ambayo mkazi anauza karanga Babati kule inamgusa. So obvious lazima utakuwa tu na fan base kubwa na watu wengi watakusupport. Nadhani hapo ndo tunapopishana, ndo maana unaona kuna a lot of success digitally.
Okay, sawa. Rekodi Kijiwe Nongwa imefanikiwa kuvunja rekodi zenu zozote, Roma?
Au Kijiwe Nongwa imefanikiwa kuvunja rekodi zetu zozote. Kila ujio wetu unakuwa unaweka history kutokana, yani unaweka rekodi na unatengeneza historia tofauti.
Okay.
Kijiwe Nongwa tumerelease tofauti nadhani na nyinginezo. Kijiwe Nongwa ilitoka audio na video, lakini zilipishana siku, na ambazo nyimbo nyingine tunakuwa tunaachia same day, audio unaiachia siku hiyo hiyo pamoja na video.
Okay.
Au audio imeshtua.
Sure.
Ilipotoka audio imeshtua sana yani, na imeenda viral yani ndani ya muda mfupi tu ikawa imeenda kabisa. Mfano kwenye channel, kwenye mtandao wa YouTube audio ya Kijiwe Nongwa imeenda kukaa kwenye namba 1. Sasa records zinakuwa tofauti.
Okay.
Wakati mwingine unajua hizi namba za trending wasanii wanakuwa wanazigombania, watu wana fight for it.
Kabisa.
Kwa hiyo utakuta hata kipindi tunaachia Zimbabwe, tunaachia Parapanda, tunaachia Kaolewa, utakuta wale ambao wapo katika zile ranki zile za juu, labda namba 1 mpaka namba 5 kwenye trending, labda utakuta ni story tu za siasa, za michezo.
Sure.
Lakini sometimes sasa Kijiwe Nongwa inakutana na watu ambao nao ni wasanii wazuri, wasanii wakubwa, afu ndo wapo katika trending namba 1, 2, 3. So kuwatoa pale, na kwa sababu wana fan base kubwa, kwetu sisi tuna account kama ni mafanikio makubwa sana. Sasa umeingia kwenye game ya mpira finali, ukaingia na timu kubwa, timu nzuri, timu yenye uzoefu.
Okay.
Kifunga utakuwa umeweka rekodi kubwa tofauti na ungefunga timu dhaifu. Kwa hiyo kwetu sisi numbers poa kabisa.
Sure.
Hii ni siku ya tatu toka tuachie Kijiwe Nongwa, lakini audio iko number 1 on trending YouTube. Ni kwamba bado hamna mtu yote aliyeweza kuitoa audio ile. Video imepata views wengi sana ndani ya siku tatu, views zaidi ya 600,000. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani tunaikimbilia milioni views kabla hata ya wiki moja kufika.
Okay.
So kwa records imeweka, ni mapema sana kusema kuvunja rekodi ya nyingine kwa sababu nyimbo yenyewe ina siku 3. So nadhani baada ya wiki ama muda mfupi kiasi mbele tunaweza tukajua imevunja rekodi kwa kiwango gani.
Sure. Big up sana kwenu Roma, big up sana kwenu. Mashabiki wengi wanachanganywa na title ya ngoma yenu Kijiwe Nongwa, sawa, lakini ni neno ambalo pia halisikiki kwenye chorus, halisikiki kwenye verses, halisikiki kwenye ile bridge ambayo Nay kaifanya wala popote pale. Yaani kwa nini Kijiwe Nongwa bana?
Au neno Kijiwe Nongwa kutokusikika kwenye verse chorus, Au sijui labda kimziki, sijui hiyo tamaduni alileta nani kwamba jina la nyimbo lazima liwepo, liwe limetajwa pale.
Kwamba? Okay.
Lakini Rostam tunapenda kufanya kazi yani kiutofauti kiukweli.
Okay.
Na sio Rostam tu, yani hata kama Roma ukiangalia history yake ya nyimbo zake, kuna wimbo aliutoa unaitwa Mathematics. Hauwezi kukuta neno mathematics katika verse zote tatu.
Okay.
Umeelewa vizuri, lakini ukizi combine zote afu ukaziwa, yani uka brainstorm ni kitu gani kimeimbwa, utagundua kwamba hii kweli mathematics. Hali kadhalika kwa wimbo kama 2030, hamna sehemu ambayo umetaja neno 2030, lakini ukisikiliza nyimbo yote utagundua kwa nini nyimbo imeitwa 2030.
Okay.
Kwa hiyo hatukuona kuna ulazima, yani kwamba lazima jina la nyimbo litoke kwenye nini, litoke kwenye chorus ama kwenye verse. Yani wengine wanaita nyimbo inaitwa Fagio la Chuma, sio kweli. Nyimbo inaitwa Kijiwe Nongwa, na huo ni ubunifu tu ambao sisi tumeuamua tuweke katika nyimbo yetu.
Okay. Sawa Roma, kiukweli kabisa kabla Kijiwe Nongwa audio haijawa number 1 on trending kwenye YouTube, aliyekuwa anashikilia number 1 on trending kwenye YouTube alikuwa ni of course ni Yope Remix ambayo Diamond Platnumz ameshirikishwa, na of course sote tunaijua nguvu ya Diamond Platnumz kwenye muziki wa Bongo, kwenye muziki wa East Africa, kwenye muziki wa Afrika. Kuitoa collab ambayo Diamond anasikika kwenye number 1 on trending, hii ina maana gani kwenu nyinyi kama Rostam, ama pia ina maana gani kwenye hip hop?
Yani ni kama mbio za vijiti, tunapokezana, au yeye anakaa kwa muda amefanya vizuri na ngoma yake kali, basi na sisi kwa upande wetu pia tumekuja tumeitoa. Nadhani kwenye hip hop inatafsiri kwamba chochote kile kinawezekana. Yani upo mziki wa hip hop pia ambao unaweza ukapata nafasi na ukafanya pia maajabu, ukafanya miujiza kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho wana hip hop wote inabidi tukibebe, tupeane support. Though najua ni ngumu, wenyewe kwa wenyewe tunakuwa tunauanaga, lakini kwetu sisi ina maana kubwa na tunaendelea kustick it real, kwa sababu pia sio mara ya kwanza kufanya miujiza kama hiyo.
Okay, sawa. Swali la mwisho Roma, kwa sababu time imekata. Mimi naona kama brand ya Rostam inakuwa kubwa zaidi yenu. Yaani brand ya Rostam inakuwa kubwa zaidi ya brand ya Roma kama solo artist, lakini pia brand ya Rostam kama inakuwa kubwa kuliko brand ya Stamina kama solo artist. Nataka kufahamu hii nini haiwaogopeshi jamani?
Au kusema brand ya Rostam inakuwa kubwa kuliko solo brand. Si wewe wa kwanza kusema, watu wengi wamesema hivyo, na ninavyokumbuka tu hatua za awali kabisa wakati Rostam inaanza, hatukuplani hata sisi kuifanya iwe hivi, lakini automatically tu imekuja kujitengeneza na ikawa hivyo, umeelewa vizuri. Lakini nadhani watu wengi wanaliona hili kwa sababu wanaona kama hakuna solo project za kwetu sisi ambazo zinasikika kwa muda mrefu, ndio maana watu wanakuwa na mashaka. Na sisi tulifanya hivi kwa sababu tulitaka tuijenge Rostam, tuiwekee mizizi, yani iwe stable. Ikishakuwa, yani to build muscles kwenye Rostam, then baada ya hapo solo projects zitaendelea. Uzuri ni kwamba Rostam imekuja baada ya sisi kuwa solo na kuwa wakubwa na kwenda mbali zaidi, ndio maana tukaja tukajenga Rostam. Kwa hiyo Rostam inabidi tuikazie, yani tujenge muscles, then baada ya hapo turudi kwenye solo project.
Okay.
Na ndio maana unaweza kuona watu wanaiona Rostam inakuwa kubwa, lakini ukiuliza utakuta Rostam ina nyimbo 4 tu: Parapanda, Kibamia, Mwajuma Kaolewa, hivi ama vile basi. Kwa hiyo lazima tuongeze pale playlist, tu add ya kutosha. Rostam iwe na nyimbo 10 na kuendelea, tuachie hata albums, then tukija kwenye solo tunakuwa tumebalance. Kwa hiyo tunakuwa tunacheza kwa miguu mitatu, Roma kama Roma, Stamina na Rostam.
Kama Ronaldo hivi mwanangu, ana score mguu wa kushoto, wa kulia pamoja na kichwa. Roma, time imekata mwanangu. Cha mwisho.
Bana, na sisi pia tunashukuru au thanks for your support, na kikubwa tunachoomba watu waendelee pia kusupport muziki wa Rostam. Kabla mwaka haujaisha huu, kuna vitu vingi sana ambavyo tutakuja kuviachia baada ya hii Kijiwe Nongwa. Tunashukuru kwa mapokezi ya Kijiwe Nongwa, watu waendelee kurequest ngoma kwenye digital huko ndo tukutane zaidi. Watu waingie kwenye YouTube channel ya Viva Roma wa subscribe ili wawe wa kwanza kabisa pale ambapo tukio jipya litakuwa linakuja duniani. Waende kwenye channel yangu ya Viva Roma watazame video na tukutane sana kwenye mitandao ya kijamii. Thanks for your support.
Basa.
Na huo ndo wimbo wa Kijiwe Nongwa.
Aina noma. Big up sana kwa Roma, tumekuwa naye leo live kwenye Showtime New Chapter. Of course anawakilisha Rostam, anamwakilisha mshikaji wake Stamina. Big up sana kwake. Mbona bana time kama imekata hivi kasoro kama dakika 3 to sign out. Big up sana kwa Pepsi, tumekuwa nao kuanzia mida fulani ya saa 9:30.